أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bado tunaendelea na vipindi vyetu hivi katika chaneli yetu pendwa ya New Nuru Cinema. Katika wakati huu tena tunakuja tena na mada ya uchawi unaopatikana katika usingizi. Nafikiri kama ulilala na ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, mkeo, mumeo, katika maisha yako inawezekana kuna siku ulimuona mtu huyu akiwa amelala, labda anaongea mwenyewe ama anacheka cheka katika usingizi, mwingine hadi analia. Sasa huu ni uchawi ambao unapatikana katika usingizi. Nipo na Shekhe Damba, nataka leo atufafanulie vizuri kuhusiana na uchawi huu unaopatikana katika usingizi. Atufafanulie kwa utulivu na kila mmoja aelewe uchawi huu ambao unapatikana katika usingizi upoje na unakuingia vipi mwanadamu, na vipi unaweza kujitatua katika uchawi huu ambao unapatikana katika usingizi. Naamini hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kukwepa uchawi huu, kwa sababu lazima kiumbe aliyekuwa hai lazima alale. Hata samaki kwenye maji lazima alale. Vipi tunaweza kujikinga na uchawi huu unaopatikana katika usingizi? Mimi bwana nisimalize maneno. Yupo mwenye cheo chake, mwenye uwazifa wake, mwenye kiti chake, mwenye elimu yake ya kuzungumzia mambo haya. Naomba nimkaribishe kwa wakati huu ili aweze kutuambia uchawi huu wa usingizi unakuwa kuwaje, unamuingiaje mwanadamu na vipi anaweza kujitoa. Shekhe, karibu sana.
Nashukuru Alhabib. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alaliyu alazim alghafur arrahim alalim alhakim qada faaskama as-sahihi wa afi as-saqim wa qaddara fa'ana ad-dha'ifi wa awgha al-qawim wa qasama ibadihi qismaini ta'i'un wa athim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nadhani kama mlivyopata maelezo kutoka kwa Alhabibu Tengeza kwamba leo tutakwenda moja kwa moja kuelezea dalili ambazo anazozipata mtu zina viashiria vya kwamba huyu anafanyiwa uadui aidha na vitu viwili, na wachawi au majini. Dalili hizi anapoziona ndani ya ndoto yake, basi kuna viashiria vibaya kwamba huenda ikawa kuna mtihani mkubwa ambao unaweza ukamtokea baada yake katika maisha. Kwanza lazima tuelewe kwa dhati kabisa, binadamu kama ulivyosema lazima akilala afanye nini? Aote. Ukiona mtu haoti kitu, kafumbwa macho kwamba haoni chochote, basi huyu ana matatizo fulani. Anaweza kuwa amefungwa, anaweza kuwa hapati bishara. Lazima upate katika dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia watu duniani wenye ilmu, wenye kufanya mambo mema, bishara iliyokuwa bora. Bushran min Allah, ni bishara ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kuota upo katika labda Maka, upo katika masjidi unasaidia mayatima, upo katika vikao vya khairi, ni bishara ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini je, unapoona wewe upo katika maeneo mengine ni bishara? Upo maeneo sio, ni bishara ya Mungu. Mungu hawezi kukupeleka sehemu sio mbaya. Qala Ibn Mandhur, Ibn Mandhur akasemaje? Arruya, ndoto, ma raaitahu fi manamika, ni kile utakachokiona katika usingizi wako. Raaita anka ru'yatan hasana, unaweza ukaona ndoto nzuri, ru'yatan hasana, ndoto nzuri, hamaltaha, ukaipenda, ukaona mambo mazuri ukayapenda. Wa raaita ru'yatan laysa alhasan, Na ukaona ndoto katika usingizi wako sio njema, ndoto ikakupa bishara mbaya. Kwa hiyo mimi leo nitakwenda kuzielezea sasa zile ndoto ambazo za bishara mbaya au ndoto za kichawi au ndoto za kijini ambazo wanadamu huwa zinawasumbua. Anatakiwa mtu akiota ndoto hizi basi lazima atafute wale waabir, wafasiri wa zile ndoto. Ingawa duniani tuko kidogo tumebakia bakia, lakini tunajitahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala upate uchambuzi katika lile ambalo unaloliona. Kwanza, mtu ambaye ana mazingira, ana viashiria vibaya vya uchawi au majini katika usingizi wake, atakuwa na dalili ya kwanza, al-arqu shadid haisu yatamanna almaridha an-naumi wala yajidu illa ba'da muddatan qalila, ni ile hofu ya kunapoingia kiza. Dalili ya kwanza. Uje kusikia uona hiyo
Unaanza kuona. Nishai kuona wapo wengi ambao ikianza kufika ile saa 12 anakwambia mimi usiku siupendi.
usiku.
Yaani anakuwa ni mtu wa hofu, na mtu kama huyu
Sasa ile inaitwa al-arqu shadid, yani mtu mwenye wasiwasi.
kwanza anakuwa hawezi kulala bila taa, hawezi kulala peke yake.
Wa si hali ya kawaida basi ile. Al-arqu shadid anasema ile ni ya kutaharuki maana yake, sawa eh?
Sasa
Kikiingia kidha al-arqu shadid haithu yatamanna al-maridhu an-naumi wala yajidu illa ba'da muddatan qalila, na hata kulala kwake huwa anachelewa sana kulala. Nyote mtalala mapema ndani, lakini yeye atakuwa na hofu kitandani kuvuta usingizi mpaka alale, kutokana na yale mazingira anayokumbana nayo ya vitisho usingizini, kwa atakuwa mwoga sana, huwa hawezi kulala peke yake. Labda Kiswahili cha kawaida wakati mwingine utasikia bana, njoo tulale huku, njoo tulale bana huku.
mwingine mwanaume
Mwanaume sasa bana, njoo tulale pamoja, hawezi. Lakini kumbe sio hawezi, ni matatizo ya kichawi na majini. Anaogopa kulala peke yake. Au unaweza ukazima taa kwamba hata usizime, siwezi mimi kulala kiza. Au ukazima taa ukamuona anakusogelea bara, yani yeye anaogopa. Maana yake tatamanna ala almaridhi ba'da muddatan qalila fi nawmi, yani usingizi wake unakuwa watabu, hapati usingizi. Wakati mwingine aliyerogwa hapati usingizi kabisa mpaka ile analala mapande mapande, yani akilala tayari washakuja nini, kwa hiyo analala labda alfajiri sana, kwa sababu wale wachawi wana muda wao.
akilala
Inama una mfasiri mmoja akasema, asahiru laisa biadhana al-laili wala muqim. Katika mashairi akasema mchawi adhana ya kwanza na inapokimiwa basi huwa kazi zake zimeisha. Asiru suquqi al-laili, uchawi mara nyingi unakwenda kuanzia saa 2 usiku labda kuendelea masaa 8 yale 9 10. Ikifika adhana ya kwanza hana nguvu. Yani ile adhana ya kwanza mchawi hana nguvu. Hasa pale ndio unakuta mtu anapata angalau kulala.
Usingizi.
Sasa je, mja huyu analala saa 10, saa 12 anakwenda kazini, analala masaa mawili, si mateso hayo?
Huyu siku anakuja kudondoka barabarani, alafu
Utamkuta mtu anatembea ofisini au kazini ana usingizi mzito, anakwenda kulala kazini, kazini hawezi. Kuna dada zetu wale wa Omani, wa Qatar, Dubai huko, walitoka Kenya, Saudia, wametoka Zanzibar, wameenda kufanya kazi. Kuna mmoja ananiambia, shekhe, mimi ni mfanyakazi wa ndani, natakiwa niamke mapema, nikoshe vyombo, niwaandalie watu ndani kwenye nyumba, na nyumba zetu za Waarabu hawa mambo yao wanataka taharuki haraka haraka. Sasa inakuwaje mimi usiku silali, kucha naota mara niko makaburini, kucha naota niko misituni, kucha naota watu wangu wananifuata, wananipiga chale. Kwa hiyo silali, inakuwaje? Nikamwambia hizo ni dalili katika haya, dalili mbaya kwamba wewe katika usingizi wako, katika maisha yako kuna watu wanakufuatia. Kwa hiyo al-arku shariri hinama yajidu illa ba'datan mashaqatan wa ghinai wa yataqallaba kathira yamanaa wa yasarrahu. Na anasema mambo mengi yanayompita katika ule usingizi wake yanakuwa kathiran wa yasarrahu, yanakuwa marefu hata kuyahesabu hayawezi. Mara kaona ng'ombe, mara kaona chura, mara kaona bahari, mara kaona, yani kuna vitu vinamjia wakati mmoja. Hebu niambie Al-Habib Tengeza kwamba usiku mmoja wewe unaenda miji 10. Usiku mmoja wewe unaona wanyama 10, nyoka, mbuzi, yani wewe maisha yako usiku wewe ni mitihani.
lazima uchoke sana. Yaani hapo lazima utakuja kudondokea moyo mkubwa, wapi hivi
Kwa sababu hulali. Inatoka mtu waja'alna naumakum subata, Mungu ajalia usiku au usingizi ni starehe.
Sisi tunalala tunapumzisha mwili na viungo, tunapata starehe, lakini starehe hii ya aliyerogwa au anayefanywa uchawi hawezi kulala. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, alfaz'u wal adrabi haisu yafza almaridhi wa yatabau sari'an liakalla muathara yash'uru bihi. Yani huyu mgonjwa huyu wa kichawi, usiku ukiingia au kiza kimeingia wakati wa kulala, anahisi yash'aru lahu, kuna kitu kinamfatafata kwa mawazo yake na kwa dalili yake, anaona nyuma ya mgongo wangu kuna mtu anafanya nini, ananifatafata.
Sasa
Na hili kweli, na yule anayemfuata ni jini, aidha anakuwa tayari muda wake wa kutimiza, kwa sababu anakwenda kulala huyu tayari, amshughulishe au amfuate. Kwa hiyo nyuma alfadhu wa yatabau sari'an, tena kile kitu kinakwenda, yani kinakuja pupu, anakiona kimepita pu, unaona kwenye nyumba yake, kwenye chumbani, au mara jikoni kimepita piu, yani sari'an, yani kinakwenda kwa haraka. Yeye
yani anakuwa haelewi, yani kuweseka
elewi nyuma kama kuna mtu hivi, au anaweza kakaa kaona kama hapa kuna mtu kapita, yani wasiwasi ule ambao unakuja, kumbe ule wasiwasi unasababishwa na wale watu wabaya ambao wametengeneza mazingira maalum kwamba huyu asilale usiku, tumetumwa kazi maalumu hii ifanyike kwa uwezo waliopewa wao, wana uwezo wao wa majini wao.
sasa
Kwa hiyo alfazu sari'an muathara yash'uru bihi, kwamba kile kitu kinamsababisha. Wa ghaliban ma yatba'u alqalaqa alqalqu fil manami, na hata akipata usingizi alqalqu fil manami, atakuwa ni mtu mwenye kuweweseka na kutafuna meno. Fahamu, na kutafuna meno, analala huko anatafuna meno, au anachakula, anakata meno, au kama mtu ambaye anachakua, tunaita sisi Wazanzibari kuchakua.
nawasikiaga analia
Kuchakua maana yake ni kama unakula kumbe huli, yani meno yako matupu tu anafanya kazi. Kwa mfano, naomba hebu kwenye kamera, hebu nichukue kidogo niwape mfano wa dalili. Yani kumfanya kama hivi, unaona hivi, unaona kama mtu ambaye anakula, ukisikia embe, mara kapewa embe hapo, mara kapewa yai, mara kapewa vitunguu saumu. Wakati mwingine anaamka asubuhi anajikuta mpaka ile harufu ya vile vitu viko katika mdomo wake. Kwa hiyo analala usingizi, lakini usingizi wake wa taabu, kwa sababu anahangaika atafuna meno na hali kadhaa ambayo inamtokea pale.
mdomoni.
Wayaghallabu ala naumihi al-adrabu an-nafsi, na usingizi wake unakuwa ni mtu mwenye kupigwa. Al-adrabu ala nafsihi ni mapigo hayo. Kalala kaja kapigwa bakora. Shakuona mtu kalala usingizini anapigwa mikwaju, analia peke yake. Peke yake yuko kitandani analia, anapigwa, au anaweza kuoteshwa ndoto, labda yupo sehemu watu wamemfunga kamba, wanamchapa, wanampiga, anadhunuka na usingizini. Bwana wewe vipi? Mbona unapiga makelele? Ah, nimeota wananipiga, unasikia? Wananifukuza kwa mapanga, nimeota hivi. Unaona mambo yale yanatokea wengi.
Wengi anatokea wengi sana.
Zile ni dalili mbaya kwamba huyu tayari yupo katika mitego ya wachawi na mitego ya majini wabaya.
Na vipi kuhusu kulishwa nyama? Watu wanalishwaga kweli nyama?
Unakula nyama, lakini kwa sio nyama hii ya kawaida ya buchani, inakuwa ni nyama ya kichawi ni ile, lakini imetengenezwa, vimetiwa faijal, hanjal, manjal, tarsal, harbral. Hivyo ni dawa ambazo zinatiwa katika ile nyama, halafu unakula. Na mara nyingi nyama hii ikiingia mwilini mwako usingizini, ndo unapata matatizo ya tumbo kwenye gesi, matatizo unahisi dudu la nguruma, huna hamu ya kula, uzazi unafungwa kwa wanawake, hedhi zako zinakuwa zikai sawa sawa, Unakuwa wewe kila siku hedhi yako inatoka chafu, wanawake wengine inatoka hedhi inanuka sana, sawa, ina ukomo wake. Unajua hedhi siku 6 siku 5, inaweza kaa siku 14, au ikaja kwa mwezi, ikaja mara mbili, ikaja mara ya kwanza ikakata, ikaja tena mara ya pili, kwa mwezi unaenda mara mbili. Pengine ulilishwa vile vitu ambavyo
Basi mimi nilijua labda nyama ya ng'ombe, nitaka niwaachie ujumbe waipike vizuri.
hapana, maana inakuwa mbaya. Lakini vile vile akasema dalili nyingine, adhihaki au albakai au alqalami au almashi athnai naumi, ni kucheka cheka ovyo ndani ya usingizi au kulia. Tulizungumza kucheka au kulia, mtu anacheka tu usingizini, au analia usingizini, analia. Ukimwamsha wewe unalia nini? Ajui kapigwa na nani, ajui ana mkosi gani, lakini analia. Au almashigi athnai naumi, au kutembea wakati umelala. Kwa mfano, yani wewe umelala lakini unatembea. Unatembea vipi? Hujawahi kumuona mtu kalala kitandani halafu kaamka huyo kaenda ukumbini kanywa maji Karudi, kenda chooni, hajui.
Mimi huyo bwana niliwahi kuwa naye na rafiki yangu mmoja anaitwa Rashidi, saizi huwa anasafiri safiri sana katika nchi za nje.
Mimi Naam.
Huyo alikuwa anafanya biashara za kuuza CD. Yeye siku moja aliamka akabeba begi lake kila kitu akajiandaa akaenda mpaka stendi. Kwenye stendi kwa mbele kuna makaburi. Alipofika pale ndo anakuja kukurupuka. Kurupu, anashangaa nimefikaje? Yaani hajui.
Ndio.
Saa 8 usiku mtihani.
Haya mambo tayari yameshaandikwa na mashehe. Haya ni mambo ambayo yameshaandikwa na mimi siyazungumzi kwa mdomo wangu. Hebu kafungue kitabu hichi hapa, At-Tibil Badil cha Imam Ahmad Mustafa Mutawalli. Soma kitabu hichi utayakuta haya. Kwa hiyo mtu wapo watu kama hao, wapo anaamka.
Wapo
Mimi nilimuona mmoja kwamba nikwenda kumfanyia tiba dua, kwamba nilipata kesi, ni mtoto mdogo ana miaka 7. Angalia wachawi, ana miaka mingapi?
7.
7. Wanamtoa nje, hajitambui yule mtoto. Anaamka usingizini yule mtoto, anatoka na kwenda katika mlango, anafungua mlango, anakwenda nje. Akaenda nje, kulikuwa kuna ua, sisi tunaita ua Zanzibari, au kuna fensi. Anakaa katikati ya fensi pale, analala pale. Wale wachawi wanachofanya, wanakuja yule mtoto wanamzingira pale, wanamshikashika pale wanavyofanya wao, wanamfanyia vitendo vyao vya kikatili pale, vya kichawi chawi. Halafu yule mtoto anafungua mlango, anaenda kulala mwenyewe. Wazazi wake wale wakashtukia ile hali. Wanachofanya ni kumharibu yule mtoto. Alikuwa ni genius, unajua ma genius. Darasa la 7 alikuja kupata A baada ya mimi kumfanyia dua, lakini kuanzia darasa la 4 huko alikuwa pocho kabisa, tunaita haelewi. Kumbe wale wachawi ule mtoto walikuwa wanamuinda kitambo, walimchafua kitambo sababu wanamtoa nje, na wakati mwingine kalala usingizini kitandani, lakini wanamtoa nje. Yule mtoto alikuja kuonekana siku moja maeneo ya mbali, yani kwao na hapa kama sema mpaka Mbagala, alikuja kuonekana Mbagala. Kashafika, yani hajitambui, kapanda gari tu na mtoto mdogo, wewe umefikaje huku? Kumbe walimchukua katika njia hizi almashigi athnai naumi, kwamba hajitambui katika hali ya ule uchawi. Nilikuja nikamfanyia dua yule mtoto, nikamwambia wazazi wake, munipe ruhusa nikae katika nyumba hii ndani ya siku 7. Cha msingi niandalieni tu chakula, mimi binadamu ndo kubwa, lakini nihakikishe mtoto huyu kabla ya kufanya mtihani wa darasa la 7 nidili naye hawa sija kama mharibu huyu. Wallahi yule mtoto nikawa namfanyia dua sab'atul ijaba, zile dua za siku 7 za ijaba kwa saa maalum. Nilichokiona siku moja wakati namfanyia dua usiku, ilikuwa saa 8, nikamwambia mamake muamshe saa 8, nitolee nje kwenye fence, nitandikie mswala chini, niweke na buhuri zangu za kanifanyie dua hapa, nataka nikuoneshe we mama yake hawa wanaokuja ni wakina nani, utaona kuna dalili zitakuja hapa. Tukafanya dua, tukafanya dua, tukafanya dua, tukafanya dua, sababu anamtoa usiku. Hafla ulikuja kwanza upepo.
Sasa.
Upepo wa raihatu sihiri, anaita upepo wa ajabu katika ile. Mamake akaanza kuogopa. Wanakuja, ngamba tulia. Tulia kabisa. Hapo tulia, nataka tuoneshe kitu. Shekhe alikuja paka si paka, mbwa si mbwa, mdudu sijawahi kumuona katika maisha yangu. Ni mdudu wa ajabu kabisa. Mfano wa wale tunaita mfano wa cheche. Unajua cheche, sio nyewe mnahitaji huko. Cheche yule katokea yule cheche kwenye tobo lile la shimo, si la choo, yani cheche limekaa la ajabu, limekuja vu mbele yetu, uso kwa macho, kama ni jini yule, uso kwa macho. Lakini wallahi alazim pale itabidi nitumie nguvu ya ziada. Kuna dua, yule mtoto anatetemeka, anatoka jasho. Nikamwambia hilo jasho ndo huyo mdudu huyo, tulia, atalichukua yeye hilo zito, atalibeba yeye, na huyo mdudu huyo, huyo mtoto atavuka, ataingia kwa yule mdudu, halafu huyo mtoto atakuwa salama. Tukasoma dua moja shekhe, dua hii inapatikana katika kitabu cha Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali au Ibn Sina mwenyewe ameandika katika ukurasa wake wa 527, inaitwa Almuluku lisaharati wa jalbi ila aluyuni wan nadhar, kumkabili mchawi na kumvuta mchawi na kumkamata katika mikono yako. Halafu mikono ile kuna maneno unatamka kwa spidi, lakini ukichelewa spidi wewe mwenyewe mwalimu unaweza ukafa. Akakupiga kikumbo kimoja tu au kazimia. Je, kusikia watu ishawatokea sana hii. Mimi na babu yangu aliwahi kwenda kumuokoa mtu katika ile tiba zamani sana, lakini alikwenda yeye sababu ilikuwa hakuna visaidizi kipindi hicho. Kwa nikaisoma ile dua, nikaisoma yule cheche pale Alikuwa akivimba, anavimba katika mwili yule cheche. Kila kivimba basi alikuja kupasuka, nikamwambia tayari huyo mtoto kishapona. Mungu amejibu dua. Saa 8 ya usiku lipigwa kibaratili kweli kweli hapo. Cheche yule mdudu si mdudu limekuja kupasuka pale, lilipopasuka. Sasa angalia kapasuka, si tuone vinyama nyama, limepasuka pa! Tunaendelea na kisomo, lete maji, lete nini, kayayuka, hayupo.
Mtihani.
Yule mtoto amekuja kufanya mtihani darasa la 7, amepata grade A. Na walikusudia asisome, kapata grade A kabisa. Na alikuwa akitolewa katika njia za hizi. Kwa hiyo huu ni uchawi ambao tunakwenda kuzungumzia, tunaelekea. Lakini vile vile kama yara nafsahu au yaskutu min makani ghali, au mtu anaweza akaona ndani ya ndoto yaskutu min makani ghali, anapelekwa maeneo ya mbali kabisa. Uko Marekani unapelekwa Ujerumani, uko Ujerumani unapelekwa Afrika, uko Afrika unapelekwa Bumbwini, uko Bumbwini unapelekwa Tanga. Yani yaskutu min makani ghali, wewe ni mtu wa kuhangaika ndani ya usingizini.
Unasafirishwa safirishwa.
Wewe mtu wa kusafirishwa tu, dalili mbaya kabisa ya kichawi katika usingizi. Ukiona dalili hizi, wallahi alazim, nitafute kwa namba yangu ya 0714657173, nipigie ili tuweze kukusaidia katika hili, au uweze kufika hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Tukuombee Allah subhanahu wa ta'ala, tukuombee kwa Allah, huenda Allah akaleta kheri. Lakini vile vile au yahwi fi a'mali albihar, au dalili nyingine kuona kwamba umezamishwa kwenye bahari. Kuna watu wanaota wamezamishwa kwenye nini? Bahari. Yani anaota usiku amezama kwenye bahari, au boti inazama, yeye ndo anaingia kwenye bahari, yeye ndo anakufa kiufupi. Yani ile boti sinazama, naiona ndani ya usingizi, watu wanaogelea, wanapewa maboya, wengine wajisevu, lakini yeye anakufa.
Ila yeye
Yeye anakufa, anahangaika kupiga niokoeni, niokoeni kwenye bahari, lakini yeye anafanya nini?
anakufa.
Anapotea katika njia mbalimbali. Au yahwi wa yarau asadun au tattabi'u hayatun ila munzilu llaila fi waqti mutaakhara, au anaweza kuona hayatun, wanyama, mundhuru laili, usiku kucha kaona wanyama. Kwa mfano akaona nyoka, dalili hizo kuona nyoka, hayatun asadu, nyoka, alaqarib, akaona mange, akaona masimba, akaona mambuzi, akaona wale wanyama wakali, alhayatun ila munzilu laili fi waqti mutaakhar, mpaka ule wakati ambao wa ile adhana. Yani yeye akaona wadudu wanamfukuza. Anaweza kaota kafukuzwa na nyoka, anaweza kaona kafukuzwa na mbuzi, anaweza kaona kazongwa na nyoka, anaweza kaona kazongwa na wanyama wa aina mbalimbali. Wa hinama yudkhilu mudkhila albaiti alladhi afanna bihi duri uluwi fihi, na ile nyumba yake ambayo anayoishi au ile maeneo ambayo anakaa, akifika tu eneo lile basi ana hofu, anasema oho, ishafika kwenye kiza. Yani mtu ambaye hakutakiwa yani kuwa na uhalisia wa maisha, kuishi katika maisha ya kawaida kibinadamu. Maisha yake ni mateso na wanamtesa katika njia zile. Kwa hiyo nyumba yake mwenyewe anaweza akaihama. Uje kuona shekhe mtu akwambia nyumba yangu hii mimi naikodisha, siwezi kukaa.
Wengi wengi
Naihama sababu nikikaa humu mimi ndo yanazidi.
wengi.
Akaenda nyumba nyingine wanakuja vile vile wanamfuata, mimi nitahamia nyumba ngapi? Kumbe zile nyumba zote wale wanafika, pengine nyumba ile haina kinga, haina kisomo, kwa hiyo wanaingia kufanya yale mambo ambayo wanayokusudia wao katika aina mbalimbali. Walghummu amman lamma raa alhafiz yatafakkara yauminan, anakuwa vile vile ni mtu wa kutafakari au mtu ambaye kwa mawazo anapenda kukaa peke yake, anapenda kukaa peke yake katika wa ila, anasema wa ila ghammi ammatan lima raa alhafiz tafakkara yauminan, ni mtu wa kutafakari, yani anakuwa ni mtu wa majonzi. Akikaa sehemu hivi anakuwa ni mtu ambaye kajinamia sana, anapenda kukaa peke yake, halafu hana furaha katika maisha. Unajua sasa wewe niambie, unakutana na mazingira kama haya pengine uko Arabuni, pengine uko maeneo ya mbali, pengine uko Marekani, uko Holland, uko Swizi, uko wapi, lakini hamna wa kumwambia.
Yaani mtu wa huzuni tu muda wote.
Wa kumwambia ndugu yangu, sisi tupo, tunaweza kukusaidia katika hiyo hali, kwa sababu ni hali mbaya. Ni mtu wa kujinamia tu yaumina, ni yeye anakaa kujinamia katika njia mbalimbali, yani ni mtu ambaye hana furaha. Na ndio maana tukasema uchawi ni kumfanyia mtu ukampata uchawi. Mara nyingi uchawi unamtoa mtu furaha katika hali ya kawaida, anakuwa Hana furaha. Wakaannahu yandhuruna wa ainan la yufarriqu aini, na mara nyingi macho yake hawezi kuchanganya yakaona kama unavyoona wewe. Kivipi? Yani uchawi kawaida watu hawajui, lakini uchawi ukikolea katika mwili unasababisha hata macho kuwa nuru inatoka, yani unakuwa huoni vizuri, kidogo kidogo unapoteza
Mwisho siku anakuwa kabisa ndo vipofu.
kwa sababu si unakwenda ule uchawi mwisho tena anakuwa kipofu, haoni katika njia nyingine. Fanasalullah alafia, hasa mashaka tumuombe Allah katika afya, lana walahu lilmuslimina ajmaina, sisi na Waislamu tuliokuwepo, wa hadhihi alafraqiha min adhalati alhazni, sababu mtu kama huyu amekuwa tayari mtu wa huzni, wala yanamu shadidan khawfa shadid, halali usiku sababu ana hofu kubwa katika hili. Tumsaidie vipi? Ndio Sheikh akatoa njia maalum za kumsaidia mtu huyu ambaye amefanyiwa uchawi au anafanyiwa uchawi katika njia ya usingizi. Labda kuna swali hapo nataka kuniuliza Sheikh kabla kuendelea kumalizia.
Mimi swali langu kubwa, tufanyeje ama afanyeje mtu ambaye anapitia haya madhira?
Kwa mtu ambaye anapitia haya madhila ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, unajua katika tiba za kumtoa mtu katika masala ya uchawi au kumsafisha katika masala haya ya uchawi yanahitaji elimu, yanahitaji njia maalum. Kuna vitabu maalum anaweza akasomewa huyu, lakini vile vile kuna dua anaweza akafanyiwa, lakini vile vile kuna dawa anaweza akatumia, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akaondokana na mtihani. Lakini kama yuko mbali sasa, kuna njia vile vile inaweza ikafanywa huyu kupitia jina lake, akafanyiwa dua maalum, Mwenyezi Mungu akaleta shifa. La shifaun illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Shifa yake Allah haibadili, yani inaondosha kila kitu, na kama kuna jambo ambalo lipo katika mwili wake basi linaweza likaondoka. Mara nyingi sana mtu kama huyu baada ya visomo, baada ya dua, hebu msomee Baqatul Khatira, hichi kitabu. Ingawa utakiona ni kidogo sana, lakini kitabu hichi kwa mtu ambaye ana sihiri, amefanyiwa uchawi, hasadi, na kinapatikana kwa gharama ndogo sana. Kinapatikana kwa shilingi 10,000. Watu wakienda katika maduka ya Darajani Zanzibar kimejaa. Huku kipo, lakini sija kuona vingi sana, lakini vinauzwa, maana vimetengenezwa na mashehe mbalimbali, na huyu shekhe ametengeneza maarufu Sheikh Abdurrahmani Al-Mu'ni, Abu Abdurrahman Rahmani Mu'ni, Yusuf bin Adha Saleh na mashehe wengine wamekiweka kitabu hichi. Hichi kitabu kinamsaidia baada ya ruqya na vitu vingine, kitamsaidia kuzitoa zile pini. Katika uchawi kuna pini maalum. Unajua unaporogwa kama hivi, kuna pini unatiwa katika mwili. Zile pini zinakwenda kufanya nini? Kuondosha mitihani mbalimbali. Kwa itasomewa Alqasamul Qasimu. Tunaita Alqasamul Qasimu, manake ni kisma. Uksim billahi al-aliyyil azim kasaman tusaluna anhu yawm al-qiyama kulla man yaskunu fi hadha al-jasadi min al-jinni ashiki au shaytanin marid au hadimu as-sihri was-sahir au aini hasidi an yakhruju minhu tayyibati wa ta'ati llahi wa rasuli. Anasema hii Alqasamul Qasimu ni uksim billahi al-aliyyil azim, unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi uksim billahi al-aliyyil azim, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kasaman tusaluna anhu yawm al-qiyama, kwa ile kasma ambayo watu watahesabiwa siku ya kiyama. Kila man yaskunu fi hadha aljasadi, kila kilichokuwa kipo katika mwili huu wa huyo mgonjwa unamtaja, min aljinni, ikiwa jini huyo wa kichawi sawa, au shaitani marid, au shaitani aliyekuwa mbaya kabisa, au hadimu sihri, au mtumishi wa uchawi. Na mtumishi wa uchawi ndo anahusika sana katika hili, sawa, au mtumishi wa uchawi ambaye katumwa, wasahiri na wachawi, unasoma, au aini hasid, au kijicho. Vile vile kijicho pengine kimempata huyu mtoto, kimempata huyu dada wa aina mbalimbali, sawa. Unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, illa aharakakumullahu adhabakumullah, Mungu akuangamizeni na aviondoe, aviangamize vyote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio hii katika dua ya kwanza ambayo ulisoma. Lakini vile vile bismillahi Allahu akbar mimma atalan wa amradha, unalitaja jina la Allah, mimman atala wa amradha. Bismillah akbar min kulli janin sakanan wa takabbara, kwa uwezo, kwa jina la Allah, kwa jini sakanin wa takabbara, jini aliyekuwa na kama eneo haya mwenye kiburi, maana majini hao ambao wakichawi wanakuwa na viburi. Kwa jina la Allah akbar mimman farraqa wa adha, kwa jina la Allah, kwa jina la farrakan wa adha, lililokuja kufarikisha maisha yangu, wa adha, na kunitia mimi madhila. Maana si una madhila.
Na kunitia mimi madhila. Bismillahi akbar mimman ihtada wa dhallama, kwa jina la Allah mimman ihtada liweze kuninyanyua, kunirudisha katika huda yangu, uongofu. Wa dhallama, na yule anayenidhulumu basi Allah mpige. Sitakuwa na muda wa kutafsiri kitabu hichi, ni kikubwa. Kwa hiyo baada ya dua zako na vitabu na tiba, lakini Baqatul Khatira ikuwepo. Kwa hiyo hiyo ni tiba, lakini vile vile kuna dawa utatumia za kutoa sihri, lakini vile vile kuna maji maalum ambayo unaweza kuyasomea katika dua mbalimbali, lakini kuna mambo mengine hatuna muda kueleza. Cha msingi, namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73, au njoo wewe mwenyewe, panda gari. Kama unatokea Buza, unatokea Kariakoo, unatokea Kimara, unatokea wapi, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Vikindu Magogo Matatu. Ukifika utakuta bodaboda, mwambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utakuwa umefika Sheikh Salum Damba. Naam. Ulikuwa na jambo la kumalizia?
Mimi la kumalizia kwamba wewe ambaye haupo Tanzania, upo katika nchi mbalimbali katika hii dunia na unahitaji huduma hii na umetingwa na haya madhira, basi wewe mtafute Sheikh Damba kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Atakupa mwongozo wote, nini ufanye, nini ufuate. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kila linalokusumbua litakaa sawa. Tumeumbwa kwenye dunia kwa ajili ya mitihani, na mitihani ni kwa ajili ya kuvuka ama kufeli. Basi wewe usikubali kufeli, kubali kuvuka, pambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba hautakufuru na utakwenda sawa kwa kila hatua. Mitihani yako itafanyaje? Itaondoka. Sina la kusema zaidi ya kukutakia kheri wewe ambao unatutazama, lakini usisahau kusubscribe channel yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah.